Masrifu sadaqatul fitri, watu wanaotakiwa kupewa zakatul fitri, mahala ambapo wewe unatakiwa uitoe hiyo zakatul fitri. Masrifuha masrifu zakah, mafungu ya watu wanaopewa zakatul fitri ni yale yale mafungu ya zaka ya mali. Fala yusawwighu lilmuslim, haifai kwa muislam an yasrifaha, kuitoa hiyo zakatul fitri fi ghairi masrifiha ash-shar'i, katika mahala pasipokuwa pa kisheria. Tayib. Haya, masrifu zaka, makundi ya watu wanaotakiwa kupewa zakatul fitri. Masrifuha, makundi yake. Masrifu zaka ni yale yale makundi ya zaka. Fala yusawwighu lilmuslimi, haifai kwa muislam an yasrifaha, kuitoa hiyo zakatul fitri fi ghairi masrifiha ash-shar'i, katika makundi yake yasiyokuwa ya kisheria. Wa nahnu nulahidh, na sisi leo twaona tasahula kathirin minan nas, kuzembea kwa wengi katika Waislamu leo na kulichukulia kawaida hili jambo. Wengi katika Waislamu ndani ya miji wanalichukulia kawaida kawaida tu, yani wamefanya kwamba zakatul fitr unaweza kumpa yoyote yule, fi tawzi'i sadaqatul fitr, katika kugawanya au kusambaza ile sadaqatul fitr. Fahadha yu'ti jirana, utakuta mtu anachukua anampa jirani yake, wa akharu yu'ti aqaribahu, na mwingine anawapa watu wake wa karibu. Wa thalithun yu'ti asdiqa'a, na wengine anawapa marafiki zake. Walau kanu aghniya, hata kama hao wanaowapa ni watu wanajiweza. Wa hadha min at-tasahuli fima awjaba Allahu alayhi, na hili ni katika kuzembea katika lile ambalo Allah amewajibisha juu yake yeye. Tusifanye uzembe, hii ni ibada. Wape zakatul fitri watu wanaostahiki, ambao ni nani? Alfuqara, mafakiri. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa umpe zakatul fitri ni fakiri. Na fakiri ni nani? Man la yamliku ma yakfihi, ni yule ambaye anamiliki man la yamliku ma yakfihi, ni yule ambaye hamiliki kinachomtosheleza, yani hana kitu. Mfano tukipigia tu mfano wa kawaida, yani kwamba yeye hana hata unga, hana wala mboga hana, yeye yupo tu nyumbani, huyo ni fakiri. Huyo ni fakiri, hamiliki kinachomtosheleza, hana unga, hana mboga, hana mchele, hana mboga, yeye yupo na wala hana pesa ya kwenda kununua hiyo vitu, huyo ni fakiri. Kwa hiyo ile siku ya Eid ikiwa kuna mtu ana mazingira hayo, ana uhakika kwamba yeye hana unga, hana mchele wala hana mboga na wala hana pesa kununua hicho, huyo anafaa kupokea zakatul fitri, kwa sababu kwa siku ya Eid huyo amekuwa nani? Fakiri, hana kitu. Lakini vile vile kundi la pili almasakin, watu maskini. Maskini ni nani? Maskini ni yule ambaye yamliku baadhi hawaijihi, anamiliki baadhi ya haja zake, wala yakfi, lakini hazimtoshelezi, lakinahu la yakfi, lakini hazimtoshelezi. Mfano tu ana mchele lakini mboga hana, huyo ni maskini. Mchele anao lakini mboga hana, au mboga anayo lakini mchele hana. Kwa hiyo amemiliki baadhi ya mahitaji yake, kingine hana. Huyo ni nani? Miskinun. Na wengineo katika masarifu zaka, katika masarif az-zaka, makundi yanayotolewa zakatu ya mali, kadhalika zakatul fitri. Tayib, 13 na sehemu ya mwisho.
Makanu daf'i sadaqatil fitri, kwa mujibu wa risala yetu hii, mahala masala ya zakatul fitri yako zaidi ya hayo. Makanu daf'i sadaqatil fitri, mahala pa kutolea zakatul fitri. Wapi utoe zakatul fitri wewe? Sheikh anasema tudfa'u sadaqatul fitri, inatolewa sadaqatul fitri ila fuqara'i al-makani alladhi huwa fihi, kwa mafakiri wanaoishi mahala ambapo huyo anayetoa zakatul fitri anaishi hapo au yupo hapo, sio anaishi. Tudfa'u sadaqatul fitri, inatolewa sadaqatul fitri ila fuqara'i al-makan, kupewa mafakiri wa mahala alladhi ambapo huwa fi, yeye yupo kwa muda huo. Wakta madha al-ikhraj, ule wakati wa kutoa, sio unapoishi. Usizingatie unapoishi, sababu baadhi ya watu wanafanya khata, kwa sababu yeye yuko Dar es Salaam, basi asema zakatul fitri akaituma wapi? Mpakura anakoishi. Toa Dar es Salaam huko, kwa sababu wakati wa kutoa zakatul fitri umekukuta wakati uko Dar es Salaam, kwa hiyo toa huko huko uliko. Ndio maelezo ya Sheikh anavyoonyesha. Sawaun kana mahalla iqamatihi au ghairihi, sawa sawa hapo mahala alipo ndipo mahala anapoishi au yupo mahala pengine. Min biladi almuslimin, kutokana na miji ya Waislamu. La siyama in kana makanan fadila, sana sana itakapokuwa hapo mahala ni mahala pana utukufu, kama Makkah wal Madina, kama vile Makka na Madina. Tafuta mtu ameenda haji, lakini sadaqatul fitr anaambiwa mtolee wapi? Nyumbani, anaituma nyumbani, huko huko utoe. Au kana fuqara'u ashaddu haja, au yupo mahala ambapo mafakiri ndio wana haja zaidi. Fa in kana fi baladin laysa fihi man yadfa'uha ilayhi, na ikiwa atakuwa katika mji ambao hakuna kumpa zakatul fitri, au kana la ya'rif, au hawajui almustahiqina fil balad, wanaostahili kupewa zakatul fitri katika huo mji, falahu an yukila, basi ni juu yake kumtafuta wakili, man yadfa'uha anhu, atakayemtolea zakatul fitri kwa niaba yake, fi balade, katika mji wake, au ghairi, au mji mwingine ambao utamwezekania hili. Wa huna mas'ala, na hapa kuna mas'ala kathiratu alwuqu' ambayo wengi wanajiingiza. Wa hiya an yuqima almuslim fi baladihi, nayo ni kwamba Muislam akakaa katika mji wake akthara Ramadhana, masiku mengi Ramadhani, thumma yusafiru ila Makkah mathalan, kisha akasafiri kwenda Makka mfano wake, au Dar es Salaam au kokote kule. Amekaa siku 25 ndani ya mji wake akifunga, siku 5 tu akaenda katika mji mwingine. Akhir Ramadhan, mwisho Ramadhan. Fal afdalu fi haqqihi, kilichokuwa bora zaidi katika haki ya mtu huyo, an yadfa'a sadaqatahu lifuqara'i alharam, ni kutoa sadaka yake kwa wale mafakiri walioko pale haram. Wa in dafa'aha lifuqara'i baladihi, na ikiwa atawapa mafakiri wa mji wake, alladhi aqama fihi, ambapo yeye anaishi ghaliba Ramadhan, aqama fihi ghaliba Ramadhan, ambapo yeye aliishi Ramadhani masiku mengi Ramadhan, fala haraja insha Allah, hakutakuwa na ubaya Allah akitaka. Mpaka hapo risala yetu imeishilizia hapo. Nasallallahu al-afia wassalam, nasallallahu al-afia wassalama. Haya ni baadhi tu ya masaili yaliyofungamana na sadaqatu alfitri, masala yaliyofungamana na sadaqatu alfitri. Masaili ya sadaqatu alfitri yako mengi zaidi. Je, mtu ambaye ni tariku sala anapewa sadaqatu alfitri? La, mtafuta naye swali. Masala yako mengi, lakini muda tu hauturuhusu, na tulisoma haya masala mwaka jana kwa mujibu wa fatawa ya Ibn Baz rahimahullah na wengineo katika ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alayhim. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.
Mtoto ambaye hajazaliwa, je, anatolewa zakatul fitri au hatolewi zakatul fitri? La yajib, sio wajibu, kwa sababu hajatajwa katika nini zile wale watu ambao Mtume salama amewataja, yeye hajaingia. Kwa hiyo baadhi ya ahli ilmu wanasema kwamba inapendeza ukamtolea, lakini sio wajibu. Yeye anatoa zakatul fitri, anatoa zakatul fitri kwa sababu hata watu tunawatolea ni mmoja wamefunga au hawajafunga. Kwani mtoto mdogo anafunga mathalan? Hafungi, lakini imekuwa ni wajibu umtolee zakatul fitri. Vipi alikawa anatoa fidia? Ni mbabi au la? Naam.
Ya watu, baadhi ya watu wao wanakopa pesa kwa ajili ya kwenda kununua nguo labda mathalani, inafaa kukopa pesa kwa ajili ya kwenda kutoa zakatul fitr.
Hayo masala ahlul ilmi rahimahumullah, masala kwamba unaenda kukopa pesa ili ununue chakula cha kutoa zakatul fitri. Masala ya kukopa pesa kwa ajili ya kutoa zakatul fitri ni masala yanatakiwa tuangalie ahlul ilm. Jumhur ahlul ilm wanasema zakatul fitri ni zaka ya wajib, kwa hiyo haiwajibiki zakatul fitri ila kwa yule ambaye amekuwa na uwezo juu yake ule wakati wa kutoa zakatul fitri. Na jamhuri anasema uwezo wa hiyo zakatul fitri an yakuna inda almar'i waqtu wujubiha ma yafdhulu an qutihi wa quti man talzamuhu nafaqatuhu, ni ule wakati wa fitri akawa ana yeye chakula cha ziada kinachotosheleza mahitaji yake yeye na familia yake ile siku ya Eid. Amma man lam yakun qadiran alaiha waqtu wujubiha, ama yule ambaye hatakuwa ana uwezo ule wakati wa kuwajibika kwake, fala tajibu alayhi, hapawajibiki juu yake zakatul fitri. Walakin idha iqtarada wa addaha, lakini ikiwa atakopa kisha baadaye akalipa, jaza lahu dhalik, ni jaiz kwake yeye kufanya hivyo. Wa uthiba alayhi, na atalipwa thawab, na atalipwa thawab. Tayib, tumemaliza.